Masanja Television, we do gospel.
Si tupo kwa ajili ya kukuhabarisha kile ambacho unahitajika kuhabarika kutokea Masanja TV. Tupo live moja kwa moja na tunakujuza kile ambacho kinaendelea. Nipo na Bro hapa. Bro, mambo vipi? Poa, shwari.
Fresh kabisa.
Bwana wewe mzee Mengi ulikuwa unamfahamuje kwako?
Mzee Mengi amfahamu kwa mambo mengi sana. Kwa sababu yule mtu wa watu kama unaona ndio maana tumejazana kama hivi. Hamna mtu asompenda Mengi bwana. Ona mtu hajampenda Mengi huyo mchawi. Alafu bwana, kwa watu tunamkubali wote kwa jumla, sio taifa, sio serikali, alafu bwana, wote kwa jumla yani.
Mzee, pole sana.
Asante sana.
Kimoja ambacho nakumbuka ambacho mzee Mengi ashaye kufanya kwenye jamii.
Mimi kitu ninachokifurahisha mzee Mengi kama vile kula lunch na vilema walemavu yani. Ndio kitu kikubwa sana kinanifurahisha.
Pole sana. Habari? Poleni sana. Kama unavyoona ni moja kati ya tukio ambalo limeibua hisia za watu wengi sana jijini Dar es Salaam, na tunakujuza moja kwa moja kutokea tukiwa sasa hivi njia panda ya Kigogo jijini Dar es Salaam kuelekea hospitali ya jeshi Lugalo. Kama unavyoona watu wakiwa wamejitokeza pembezoni mwa barabara kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwenye mwili wa mzee wetu Reginald Abraham Mengi ambaye siku ya tarehe 2 alifariki dunia mwaka 2019. Poleni sana.
Sindikiza ndugu yetu mzee Reginald Mengi, kipenzi cha watu wengi.
Pole sana.
Asante sana.
Poa poa. Pole sana mzee.
Ndugu yangu nilipigwa kubwa sana, ni mzee wetu huyu mzee Mengi. Alikuwa anapambania watu wengi sana yani. Yaani hata si watu wa bodaboda tulikuwa tuna makodi mengi sana. Lakini yani mzee katufanyia mipango mingi sana serikalini kupunguzwa kodi yani. Kwa hiyo yani mzee tunamkumbuka kwa mengi sana mzee Mengi yani.
Pole sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Oa, mambo vipi?
Shwari brother.
Bwana, pole sana na msiba.
Tunashukuru sana bana.
Kwa nini umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejumuika kwa pamoja?
Unajua huyu ni mtu wa watu na kikubwa sana alikuwa anapenda sana kuwahudumia watu sana sana wanyonge. Kwa sisi moja wapo wanyonge boda boda.
Kitu gani utakikumbuka kutoka kwake?
Ni moyo mzuri sana kwa ujitoaji wake, moyo kikubwa tu ni moyo wake mzuri.
Asante sana mzee. Tukiwa tunaendelea kukujuza kutokea jijini Dar es Salaam. Mambo vipi mzee?
Safi safi, kwema.
Kwema, za kwako?
Nzuri nzuri.
Pole sana na msiba mzee.
Asante sana.
Kitu gani utakikumbuka kutoka kwa mzee Mengi?
Aise, kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana watu. Anasaidia sana watu kwa wanaojiweza na wasiojiweza vile vile. Naam.
Kwa nini umeunganika mmoja kati ya watu ambao wameunganika kwenye msafara huu?
Nimeamua kuunganika hapa, ni moja ya mtu ambaye ameguswa sana msiba huu.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Sawa, kutokea jijini Dar es Salaam tukiwa tunaelekea Kinondoni hivi sasa, mtazamaji wa Masanja TV, tunaendelea kukupa yale ambayo yanaendelea kutokea barabarani. Watu ni wengi kama unavyoona wakikusanyika kwa ajili ya kutoa salamu zao za mwisho kwenye mwili wa mzee wetu Reginald Abraham Mengi, na kila mmoja akiibua hisia zake kutokana na vile alivyokuwa akimfahamu mzee wetu Reginald Abraham Mengi. Na tunakujuza kutokea jijini Dar es Salaam. Endelea kuungana na sisi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Masanja TV tupo live na tunaendelea kukufahamisha mengi zaidi kutokea jijini Dar es Salaam. Mimi jina langu naitwa Evans Job, kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kwa upekee kabisa kukuletea taarifa hizi. Mzee, habari yako?
Salama salama.
Nipo na mzee wangu hapa. Habari yako mzee?
Salama kabisa.
Pole sana na msiba.
Amina amina.
Natamani kufahamu kitu gani ambacho kimekufanya wewe kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekusanyika kwenye msafara huu.
Nimeguswa sana alipokuwa anapeleka watoto India pamoja na michango yake mingine alikuwa anaitoa kama hospitali na mambo mengine mengi tu alikuwa anatoa mazuri. Kwa najisikia vizuri sana kwa kweli yani. Namkumbuka sana yani. Yaani kwa kweli jamaa, Mungu ambariki na amsaidie huko aendako.
Asante sana. Pole sana na msiba mzee. Pole sana mama. Pole sana mamangu.
Mengi wako mama Fatuma, nakuaga Mengi, Mungu akulaze pema baba.
Pole sana mamangu. Ni miongoni kati ya watu ambao wamemlilia mzee wetu Reginald Abraham Mengi, miongoni mwa watu wengi hapa nchini Tanzania kutokana na yale ambayo ameyafanya kwa jamii zao.
Kama unavyoona pia hisia zimesababisha mengi. Poleni sana. Pole sana mama. Tutaendelea kuongea na watu baadhi ambao tutaendelea kukutana nao. Tutaendelea kukutana nao katika msafara huu, na kila mmoja akielezea hisia zake ni kwa namna gani ameguswa na pigo kubwa hili kwa taifa, lakini ambalo limemgusa kila mmoja mmoja kwa jamii tofauti hapa nchini Tanzania. Poleni sana mzee.
Masanja Television, we do gospel.